Tena tunakutana katika mwendelezo wa mafunzo ya Excel, na hii ni video namba 15. Katika video namba 15 hii tunaangalia jinsi ya kuvuta maksi ya kila somo, kuvuta amekuwa ngapi kati ya wangapi, kuvuta pointi, division na average, ili tumalizane na ripoti kwenye kufuta data ibakie hapa kwenye tabia na kuzalisha ripoti zote za wanafunzi 100, maana hapa sisi tumetengeneza kwa wanafunzi 100 tu. Kwa sasa tutaangalia jinsi gani ya kuzalisha hizo ripoti 100 kwa wanafunzi wote. Kuna njia mbili. Kuna njia ya kwanza ya kutengeneza ripoti hiyo hiyo moja, unakuwa una save hiyo hiyo moja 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 moja, au unaweza kutengeneza ripoti zote hapa tukazishushia kwa huku chini ya kila mwanafunzi, alafu ukasave as a single PDF, itakuwa na ripoti zote 100, itakuwa na peji 100. Lakini njia ya tatu ni njia ya kutumia VBA code. Sasa hiyo njia sitoifundisha hapa. Kama unahitaji wewe kujifunza, utanitafuta, nitakufundisha, lakini hiyo sitofundisha bure kwa sababu ni ya kodi, ya kutumia kodi VBA code. Yenyewe ni nzuri kwa sababu tunakuwa tunatengeneza ripoti moja tu kama hii. Hii ndio itakuwa ripoti yako, alafu utatumia kodi kugenerate ripoti zote za form 1, za form 2, za form 3, na itakuwa na uwezo wa kutengeneza folder kwamba ripoti labda za form 1 zitakaa kwenye folder la form 1, ripoti za form 2 zitakaa kwenye folder la form 2. Lakini kama mara yako ya kwanza, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment ili uendelee kupata mafunzo yanayoendelea hapa. Kwa hiyo nitaelekeza kwa hapa, nitafundisha njia mbili. Kwa sasa hapa tutaendelea kuvuta hizi data hizi marks. Sasa marks hapa tukiangalia kwa form 1 masomo yetu ni haya, yanaanzia kwenye E7, F, inaanzia kwenye F7 mpaka kwenye R7, na ni kwa wote, kwa form 1, form 2, form 3 na form 4. Kwa hapa tutafanya kama tulivyovuta hapa kwenye masomo hapa. Lakini hapa sasa tutatumia VLOOKUP kwa sababu tutakuwa tunaangalia hii namba hapa ndio ituletee details zake hapa. Kwa hiyo hapa tutafuta hii, tutaifuta hii. Hapa ni kwamba hii formula hii inakuwa sawa kwa wote kuanzia form 1 mpaka form 4, lakini wanatofautiana ni hapa kwenye hii sheet na sheet nini, sheet name hii. Kwa hapa ikiwa form 1 FI maana yake ni form 1, lakini nikiweka F2 hapa inakuwa ni form 2. Haya, na hapa ndio hii reference cell yetu kwamba akichagua F2 imvutie data za form 2, kwa tutaikopi hii mpaka hapa. Hapa tutaweka koma, tutaipaste. Sasa kwa form 2 maana yake ni kwamba hapa tutabidi tuweke form 2, hapa tuweke form 2, ile column number ambayo inapatikana hilo somo la kwanza kwa form 1 na form 2. Hapa nimekosea, hapa nimekosea, labda tulikuwa tupo hapa kwa form 1 hapa kwa somo la kwanza ambayo ni A7, kwa tutakopi, tutapaste hii, tutaweka hapa koma hapa. Kwa hapa tutaweka ni form 2 na hapa form 2, ala ni I kubwa hizi hapa tu I kubwa form 2. Tutakuja hapa tutaweka form 3 hapa 3 hapa napo form 3, alafu tutamaliza na form 4 hapa hapo form 4, hapa napo form 4. Baada ya hapo, ukitaka usipate shida kufunga haya mabano, maana mabano tumefungua mengi na kufunga mengi, yani tumefungua ila kwanza, bano la pili, bano la tatu, mabano manne. Kwa hapo unaweza ukafunga manne tu hapo, ukafunga moja, mbili, tatu, nne, panakuwa tayari. Kwa hapa sasa hivi hapa tukibadilisha hapa kidato tukaweka form 2, basi tatuletea data za form 2 ambayo ni hii hapo. Kwa hiyo somo la civics data form 2 ni 90. Kwa unaweza ukahakikisha kweli form 2 huyu mtu wa kwanza alipata 90, na kweli tukimwangalia hapa mtu wa kwanza kweli alipata, huyu hapa alipata 90 hapa. Kwa hiyo imetuletea sawa. Sasa kwa kujaza masomo mengine hapa, kuvuta masomo mengine utafanya hivyo hivyo. Sasa hapa inategemea wewe kwamba unaweza tukasema tu formula tukaikopi hiyo hiyo, tukawa tunabadilisha tu namba za nini, column hizi za masomo, kwa sababu hapa ni sita, ili hapa itakuwa saba, hii itakuwa nane, tisa, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 mpaka 17, 18 ndo mwisho. Kwa tukija hapa mpaka hapa chini hapa, hii hapa hii 16, hii hapa 17, hii 18 mwisho. Kwa hiyo tutakopi tu hii formula hii. Hii formula hii ndio tutaikopi, tutatumia hiyo hiyo. Tutakachobadilisha hapo, tutabadilisha hizo column number. Kwa mfano hapa hii itakuwa ni saba saba, lakini kama utaona utakosea, basi inabidi utengeneze moja moja. Sasa kwa kutokana na muda tunaenda tu haraka haraka. Kwa hapa saba, tutabadilisha hapa saba, tutabadilisha hapa saba, alafu na hapa hapo. Kwa hapo ukipiga enter form 2 itakuletea amepata F F. Kwa maana yake unaweza kaja kweli, je, form 2 somo la pili amepata 12 ya 12. Haya, watu badilishe tuweke vidato vingine. Let's say tuweke form 4. Ngoja kuangalia, je, form 4 kweli alipata 12 12. Haya. Form 3 naye alipata 12. Sasa ngoja hapo kwa form 4 tubadilishe. Tuweke labda 22. Kwa tukija kwenye ripoti hapo tunaona kweli apata 20 na ngapi? 22. Kwa hapa tuna copy tu formula tunaipaste hapa. Hapa. Hapa napo hii tutaipaste hapa. Unavyoona. Sasa kama ile tu saba, hii itakuwa hii nane sasa. Weka hapa nane. Nitaonyesha kama kwa masomo manne hivi, alafu hayo mengine wewe mwenyewe unaweza ukamalizia kwa ajili ya kujifunza vile kwamba kile nilichoelekeza, je, nimekielewa? Kwa hapa mtu somo la tatu ambayo English form 2 ana D 34 ana D 34 kweli. Haya, kwa haya masomo hapa kuonyesha natosha. Kwa hiyo wewe mwenyewe utafanya yaliyobaki. Hapo tunaendelea hii ya 17 hii. 17, 17. Angalizo ni kwamba wakati unabadilisha hizi inabidi uwe makini. Cha kwanza ubadilishe sehemu sahihi ambayo inatakiwa kubadilisha au kubadilishwa, na kingine ni kwamba uangalie sio kafuta formula. Maana ukifuta formula itakuletea invalid, itakuletea invalid wakati unachambua data hizi. Shangaa inakuletea detail ambazo wewe mwenyewe haukuzijaza, haukutaka zijazwe. Kwa hapo hivi tumemaliza kuvuta max kwa vidato vyote. Sasa hivi ileti force inaleta kile ambacho kimejazwa na kubadilisha Max na huku zinabadilishika. Let's say hapa apate 55, kwa hapa utapata 55, lakini hizi zingine zitabaki 45, 45. Masomo nayo yanabadilika kulingana na vidato za wewe mwenyewe ulivyotengeneza kwamba iwe vipi, kwamba labda somo fulani liwepo, somo fulani liwepo, somo fulani lipo, somo fulani hakuna. Kwa hivyo ndio jinsi ya kuvuta hizo detail hapo. Kama lako ya kwanza unafuatia channel yetu, usisahau kusubscribe, like, kushare na comment. Tunaendelea kwenye kuvuta, tuanzie hapa kuvuta pointi na division na point. Kwa division na point halikadhalika formula ni hii hii tu, na tukiangalia upande wa division na point zote shiti zote zipo sawa kwenye kolamu ya 48. Kwa tutafuta hapa, tutaikopi kutokea hapa mpaka hapa, hapa ndo tutaikopi. Baada hapo tutaweka koma, tutapaste. Kwa hapo tutabadilisha, tutaweka form 2 na hapa form 2, tutaweka koma tena, tutaweka hapa form 3, hapa napo form 3, tutaweka koma hapa form 4 hapa na hapa form 4. Usiteseke kuanza kuhesabu mabano uliofungua, wewe piga tu enter, itakuletea collection ya kufunga mabano, utai accept. Kwa hapa tayari tunakuja hapa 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 napo ni sawa vile vile. Kwa tutafuta hii, tutakopi formula mpaka hapa, tutaikopi. Tukikopi hapa tunaweka koma hapa, itakuwa form 2, form 2, ndio bana form 2, tutaweka koma, tutapaste hapa, tutaweka form 3, tutaweka form 3, tutaweka koma hapo, tutaweka form 4, hapa napo tutaweka form 4, utapiga enter, itakuletea collection ya mabano hapa, inakuwa tayari. Sasa hapa amekuwa wastani, itachukua hapa hapa itatengeneza na hii tuitengeneza hapa hapa. Kwa hiyo wakati na data zitakuwepo hapa, yenyewe itakuwa inatengeneza hapa. Kwa hiyo unakuja amekuwa wangapi kati ya wangapi? Kwa amekuwa wangapi kati ya wangapi, maana yake ni kwamba zile nyingine hatukutengeneza, yani tuitengeneza tu kwa form 1 hapa, ambapo tulitumia hii, tuliongezea sehemu hii hapa, tuliongeza position hizo, lakini kwenye hii idadi ya wamekuwa wangapi hapa, formula tutaikopi kama ilivyo hii formula kama ilivyo hapa, tutaikopi, tutapiga enter. Ilikuwa ni D3. Kwa hiyo tunachokifanya tunaenda kwenye sheet ya form 2, tunaenda hapa kwenye D3, kwenye D3 tunaipaste, tutahesabia hapo, na hapo tunaonyesha na mwanafunzi mmoja ambaye amesajiliwa, na kwamba tukisema ongeze jina hapa atasomeka mwanafunzi wangapi? Wapi? Wa pili, kama tulivyoonyesha pia. Kwa hiyo tutakopi kote tena kwa form 3 pia kwenye D3 tutapaste hapa, labda Zuena au Zubeda. Kwa hapa tukiweka tukiangalia wengine atakao pale. Tunaenda hapa napo D3 hapa nasoma wawili hao natosha. Kwa sasa tutatoka hapo tutarudi kwenye ripoti. Kuna ripoti yetu hapa, tupo upande huu hapa ambapo tumesema form 1 tuletee hivyo, form 2 tuletee hivyo. Sasa Tunachokifanya sisi hapa bidi tutumie reference cell yetu pale juu, ambapo mtu akichagua form 1 ituletee idadi ya form 1, akichagua form 2 ituletee idadi ya form 2. Kwa tutacopy tu hiyo, tutacopy formula hapa, hii formula hapa kama unavyoona, tutacopy hapa, tutaongezea if tutakuja sasa, tutatafuta ile reference cell yetu ambayo ni hii alichagua ikiwa ni sawasawa na fi, basi ituletee hizo idadi hapo, lakini kama sio tunacopy tunaipaste hapa ili tu nani tufanye haraka haraka, kwamba tunaweka form 2 hapa, tunaweka form 2, tunaweka koma hapa, tunaweka form 3 hapa, tunaweka form 3, tunaweka koma hapa, tunaweka form 4 hapa, pia tunaweka form 4. Mabano ni moja, mbili, tatu, nne, mabano haya manne. Lakini kama ukiona huwezi kuyafunga, bonyeza tu enter hapa, kuletea hapa, tunasema tumekosea. Hapa tumeweka kama unaona hapa, tumeweka vistari vitatu hivi. Kwa hapa mimi tukifute kimoja tubaki viwili. Haya, bado tena inatuletea shida. Na hapa pia kwa sababu formula yetu tulikopi kote, kuna bidi tuanze kurekebisha na hapa. Sasa haya ndo madhara ya kucopy na kupaste formula. Hapa sasa ipo sawa. Sababu ukikopi na kupaste formula ikawa ina shida, na mwingine utashindwa kujua tatizo lipo wapi. Kwa hiyo kama unaweza kuandika ukaandika, lakini kucopy na kupaste maana yake ni inapunguza ule muda wa kuandika andika sana. Kwa sasa tukichagua form 2 tutatuonyesha form 2 hapo wawili. Hapa itatokea false kwa sababu hakuna sehemu ambayo tumetafuta nani position hapa, lakini kwa kuwa tutaiongezea hapa, tu copy formula hapa. Kwa hapa tutacopy formula hapa, formula tafuta, kishafuta hapa tutacopy tukipaka hapa. Kwa hapa tukikopi hapa tutaweka koma koma, hapa tutaweka form 2, hapa pia form 2, hapa tutaweka koma, hapa tutaweka form 3 na hapa form 3 koma, hapa tutaweka form 4 hapa form 4 na hapa tutaweka form 4, hapa tutapiga enter hapa. Sasa hapa itatuwekea sifuri kwa sababu hakuna tulichokijaza pale kwa mtu wa form 2, form 3 na form 4 kwenye nafasi, tunatengeneza position, lakini tutaiongezea baadaye hiyo position pale, tutaiangalia kwamba hiyo position imekaaje kaaje. Kwa mpaka hapa sasa hivi ripoti yetu inaweza kutengeneza ripoti kwa kidato cha kwanza, kwa kidato cha pili, kidato cha tatu mpaka kidato cha nne. Kwa kutafuta nini? Kwa kutafuta kuleta kuvuta majina, jinsia, kidato, kuvuta alama zake, daraja na maoni, kuvuta amekuwa ngapi nafasi kati ya wanafunzi wangapi jumla, kupata division point na wastani wake na maoni ya mkuu wa shule. Kwa hapo yote tumeshayapata. Kwa hapa ndo mwisho wa hii video hii, lakini tunajitahidi video hizi ziwe fupi ili ziweze kueleweka kwa haraka. Na video inayofuata sasa tutaangalia jinsi ya kutengeneza maoni, hizo tunasema tabia na daraja yake kwenye tabia, alafu jinsi ya kuja kutengeneza hizi ripoti sasa zifike hizo 100 kwa njia mbili. Tutaangalia tu njia mbili basi.
Tutaangalia hizo njia mbili, alafu tutaangalia jinsi gani zinavyofanya kazi. Lakini njia ya tatu sitoifundisha hapa kwenye channel, lakini kama unataka kujifunza unaweza ukanitafuta nikakufundisha kwa gharama kidogo ya kuchangia kuwezesha haya mafunzo, kwa sababu yenyewe ni inatumia VBA code. Kabla kwa ya kwanza, fuatia channel yetu, subscribe, like na comment. Tena kwenye video ijayo.